Mchezo.
Asante.
Bila shaka haukuridhishwa na matokeo ya majaji, lakini ndio mchezo. Kwako umeyapokeaje? Umeamini umepoteza hii fight?
Kwanza kabisa ni matokeo ndio mchezo, kuna kushinda kushindwa. Lakini mimi kama mimi binafsi yangu sijaelewa nini kimeangaliwa mpaka kupatikana ushindi huo. Yeah.
Unaamini ulistahili kushinda?
Yes.
Ilikuwa ni fight ya namna gani na mpinzani wako unamzungumziaje?
Haija fight ngumu kwangu. Mimi kwa ninavyoona nimeweza kuendesha mchezo. Yes.
Debora, kulingana na matokeo ya majaji umepoteza kwa majaji wawili kama sijakosea. Matokeo haya yana nafasi gani kwako, na ukilinganisha tulikuwa tunaona mpinzani umemwelemea na ilikuwa inatokana na nini pia?
Binafsi mimi sielewi. Sijui, yani ndio maana nimesema sielewi matokeo kimeangaliwa nini mpaka kupatikana matokeo. Kwa hiyo sielewi.
Mpinzani alikuwa unaonekana mpinzani umemudu na alikuwa umemwelemea.
Asante sana Alwatan Ramadhan Goda mbele ya Twa Mtoa Roho.
Kuna nafasi zilikuwa zinatokea za kumaliza. Ulikuwa unashindwa kumaliza ama ilikuwa inatokana na nini na wewe ulikuwa umechoka pia?
Umetoka kuwasikia mabondia wawili pamoja na yale ambayo wameyazungumza, lakini hapo baadaye tutarejea ulingo huu tukipandisha Tony Washi dhidi ya Juma Choki, King of the Ring.
Hapana. KO inakuja yenyewe. KO haulazimishi, kwa sababu kama ukilazimisha sana unaweza ukajikuta wewe labda ndo unapata hiyo KO.
Ladies and gentlemen, vitasa night, ngumi
Yeah. Kwa hiyo KO hailazimishi.
Neno lako kwa majaji, unaweza kuwaambia nini?
jiwe hapa East Africa Commercial Logistics Center, live kupitia Azam TV.
Sina cha kuambia, labda nitajifunza namna ya kujaji. Nitaenda kuchukua shule nijue majaji wanafanyaje fanyaje kupata ushindi.
Pambano linalofuata hivi sasa, mabibi na mabwana, ni pambano la namna
Yeah.
Umeingia na staili ya magongo.
yake, na kabla sijapandisha mabondia, naomba nimkaribishe
Ilikuwa ina ujumbe gani ile style?
Nimetoka kwenye injury, nilipata injury kidogo ya mguu.
referee wa pambano hili ambaye ni Omar Yazidu.
Kwa hiyo nimetoka kwenye injury ndo nimekuja kwenye kupambana.
Uko tayari kwa rematch?
Omar Yazidu ataongozana na jaji namba 1 Mohamed Ganza, jaji namba 2 atakuwa ni Said
Hapana. Tunasonga mbele. Mimi nimeshapiga. Mimi najua nishampiga. Kwa hiyo mimi nasonga mbele. Sitaki rematch.
Neno lako kwa mashabiki zako.
Chaku, pamoja na jaji namba 3 ni Hussein Pazi.
Waendelee kunisupport. Yeah, waendelee kunisupport, mtaendelea kuendesha mchezo mzuri.
Ladies and gentlemen, and now introducing to you coming up from red corner,
Wasichoke. Yes, tutashinda. Tutashinda. Yeah.
Shukrani.
Asante.
the one